Upo. Na mimi nawashauri waendelee kuongea kwa sababu ndo wananipa mimi nguvu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo kwamba nilikuwa sina mpango wa kuvifanya ila nitavifanya kwa sababu wao wanakuwa wanasema. Umeona? Sasa mimi mtu hanisaidii kitu chochote, kwa nini wanakuwa wananisema mimi? Ambaye aishe kutoa nini? Kumtolea mwanaume mahari.
Ndo tumeona kwako, tumeshangazwa na wanasema kwamba sasa pengine ni masharti ya huko ambako unazichukua hela.
Sasa au masharti hivi nyinyi mshawahi kusikia masharti ya sijui waganga sijui wapi huko, yaani mambo ya ushirikina kwamba masharti yao kwamba uwe na wanaume waoe wawili kwenda kuwachukulia mahari, ushawahi kuiona?
Ndo tumesikia kwako.
Sasa kwao ni kitu ambacho mimi na surprise kwa watu, jamii yote, yani ijue kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa duniani.
Na labda hao wanaume wawili.
Ulinunua kama milioni mia ngapi mia ngapi kila moja?
Pale nilinunua milioni 700.
Na ile yule mwanaume mwingine white ulimnunulia shilingi ngapi?
Ile
Bwana, karibu tena katika Online TV. Leo tena tupo nyumbani kwa dada ambaye anaishi na wanaume wawili. It means ameoa wanaume wawili. Leo tupo kitani kwake. So kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon tutakapokuwa tumeweka habari zetu hewani. Dada, mambo vipi?
poa za kwako.
Poa za siku nyingi.
Salama.
Okay, watu wamekuwa na gumzo kwamba umeoa wanaume wawili, kitendo ambacho kinawashangaza wengi sana. Sasa wewe unazungumziaje swala hili na wamekuwa wakilalamika hasa majirani?
Kwani inawahusu?
Hata kama haiwahusu, lakini watu wamekuwa na maoni mbalimbali kwamba dada umewafanyia uchawi, labda umeroga wale vijana,
Hapana, mimi siamini uchawi. Na hata kama wao watafikiria uchawi, ila mimi binafsi nimewapenda wao. Kwa hiyo yaani mimi naona maneno yao kwangu mimi hayana faida yoyote.
na kwamba tetesi ambazo zinaendelea kwamba imeonekana pia unaongeza mme wa tatu.
Si mimi au wao.
Ndiyo, imesemekana kwamba unaenda kuongeza mme wa tatu,
Ndiyo, ikiwezekana naongeza.
na kwamba hilo tayari lipo, umeshaliandaa kabisa kwa ajili ya ndoa.
Sijaliandaa ila nipo kwenye harakati hizo.
Kwa hiyo uhakika ni kwamba unaenda kuoa mme wa tatu.
Ndiyo.
Okay, sasa wewe labda unazungumziaje swala la majirani kuwa na gumzo kuongelea kwamba wewe unamiliki uchawi mkubwa sana na umegeuza wale vijana kama misukule?
Walishai kuona huo uchawi? Au ndo wanaongea tu? Kwa sababu mimi ukiniambia swala la uchawi mimi sina kwenye mambo ya ushirikina na sina mpango huo. Mimi ni biashara zangu na miradi yangu ambayo inaniingizia pesa mimi na ndio inayonipa kula na kuvaa. Hakuna jirani yoyote ambaye ashawahi kuniletea mimi hela wala unga wala hakuna jirani yoyote ambaye ashawahi kuniletea mimi hata nguo ya kuvaa, hajawahi. Kwa wao mimi wanavyoongea wao mimi nakuwa nawashangaa.
Okay, kwa hiyo wewe kwamba hakuna mtu anayekupa kula bali tu ni maneno yao mtaani. Sasa wewe labda kwa upande wako umeliwekaje swala hilo kulingana na maneno hayo?
Ushaambiwa siku zote maneno yapo. Wewe ukiona husemwi wewe huna. Yaani niseme sijui nisemeje, lakini ukishaona wewe husemwi kwenye dunia hii, sijui ni mtu wa namna gani. Kusemwa kupo. Na mimi nawashauri waendelee kuongea kwa sababu ndo wananipa mimi nguvu. Yaani kuna vitu vingine ambavyo kwamba nilikuwa sina mpango wa kuvifanya ila nitavifanya kwa sababu wao wanakuwa wanasema. Umeona? Sasa mimi mtu hanisaidii kitu chochote, kwa nini wanakuwa wananisema mimi?
Malalamiko ambayo yapo kwamba wamekuwa wakilalamika kwamba wale vijana kila mmoja umemnunulia gari. Huo ndio uchawi mkubwa ambao wao wanaothibitisha.
Kwani mimi wa kwanza kununua gari au kumnunulia mwanaume gari? Mbona wengi sana wananunulia gari?
Sasa zile gari imeonekana ni za gharama kubwa, kitendo ambacho wengi hawaafiki kwamba labda wale umegeuza tu kama chanzo cha mapato kwako.
Ukishakuwa na pesa hata ndege unanunua. Sasa hiyo gari tu hiyo ije sumbua tu. Ningekuwa nimenunulia ndege, ndio nahisi wangekuja kunivamia nyumbani hapa au. Kwa hivyo kitu cha kawaida sana kununua, kumnunulia gari mpenzi wangu mimi ni kitu cha kawaida. Afu sio mpenzi wangu, ni mume wangu. Kwa hiyo mimi sidhani kama wao wanateseka, wanateseka, wanatesekea nini?
Na zile gari zote mbili labda unaweza ukatudokezea ulinunua kama milioni mia ngapi mia ngapi kila moja?
Ile pale nilinunua milioni 700.
Na ile yule mwanaume mwingine white ulimnunulia shilingi ngapi?
Ile pale nilichukua kwa milioni 500.
Okay, milioni 500.
Ndio.
Sasa hapo kama ulichukua gari hizo kwa bei hizo, Wewe mtoto wa kike, hapo ndo kwamba watu wanadhihirisha wewe labda kidogo umejiunga na vyama vikubwa vikubwa.
Na wao wakajiunge kama wanataka. Kama wao wanataka wanaona rais waende wakajiunge. Sijajiunga na chama chochote, na kazi zangu na biashara zangu ambazo hata wao wengine hawawezi, hata wao majirani hawazijui. Umeona? Kwa hiyo wasizani kwamba mimi ambavyo nakuwepo unajua mimi wananishangaza sana. Kwa sababu yani mtu unakaa kwanza unaanza kumjadili mtu eti kafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ingali humsaidii kitu chochote. Kwa nini? Kwa nini? Wanaumia. Kama wanataka niwalishe waje hapa niwalishe.
Hasa wanawake wenzio wanasema labda wewe kwa sababu haijawahi tokea katika hiki kijiji wewe ndo mwanamke pekee ambaye unamiliki nyumba kali, magari makali, pia na wanaume wawili wakali.
Ukisema wanaume wakali, nisema yani kwa yani wanaweza wakawa wakali kwangu mimi, lakini wapo wakali zaidi. Umeona? Ila mimi nimewapenda na nimewahitaji, ndio maana nipo nao. Nimeamua kuwaelekeza, nikaamua kuishi nao. Sasa mimi hao maneno mengine yanatoka wapi kwanza? Naombeni mniache kwanza.
Sawa, ngoja tuendelee kupata hizo habari zako kidogo na watu wazidi kuwa wazuri.
Na unasema kwamba upo tayari kuongeza mme, sorry, upo tayari kuongeza mme mwingine. Labda hao wanaume wako wote wawili wameonekana ni kwamba watu ambao hawana kazi, wewe unawalisha. Je, ukimpata mme mwingine mwenye kazi ana uwezo wake, upo tayari kuwa naye au unataka mme ambaye utakayemtunza wewe?
Mimi sitaki kwanza kuwa na mwanaume ambaye anaweza akawa ana kazi yake ambayo nikaja kunyanyasika mimi. Hapana. Mimi na kazi zangu ambazo zinaniingizia pesa. Umeona, kama na kazi yangu ambayo inaniingizia pesa, kwa nini nikachukua mwanaume mwingine ambaye ana pesa zake ingali mimi mwenyewe nina pesa? Kwa hiyo ni yani kwamba nikija kuishi naye kwamba ni manyanyaso, kila mmoja atakuwa ni dharau, kwamba huyu anamdharau mwenzake na huyu anamdharau mwenzake, kwa sababu wote tuna pesa.
Kwa wewe kipaumbele cha mwanaume ambaye unamtaka wewe ni kwamba mwanaume ambaye hana pesa, yani kwamba wewe ndo utakayemlisha.
Hapana, mwanaume yoyote, ila sema ninaobahatika kuwapata mimi ni wanaume kama hao. Ila mimi mwanaume yoyote, na sana sana mwanaume mwenye pesa kwangu mimi simtaki.
Kwa hiyo ndo wengi wanasema kwamba huenda ikawa kwamba wewe unawatumia hao labda ndo masharti. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda umejiunga vyama fulani, kwamba ni masharti yako uoe wanaume watolee mahali, kwamba ndo hivyo, kwa sababu unatembea na wanaume ambao hawana pesa wakati wewe una pesa.
Hivi mimi niwaulize nyinyi waandishi, tangu katika pitapita zenu hizo mshawahi kumuona mwanamke ambaye mshawahi kumuona mwanamke ambaye ashawahi kutoa nini, kumtolea mwanaume mahari?
Ndo tumeona kwako, tumeshangazwa na wanasema kwamba sasa pengine ni masharti ya huko ambako unazichukua hela.
Sasa au masharti hivi nyinyi mshawahi kusikia masharti ya sijui waganga sijui wapi huko, yale mambo ya ushirikina kwamba masharti yao kwamba uwe na wanaume waoe wawili kwenda kuwachukulia mahari, ushawahi kuiona?
Ndo tumesikia kwako.
Sasa kwao ni kitu ambacho mimi na surprise kwa watu, jamii yote, yani ijue kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa duniani.
Na labda hao wanaume wawili ambao unaishi nao, una lengo la kupata mtoto au huna? Kwa sababu familia nyingi wengi huwa wanakuwa katika familia, anakuwa ametarget kwamba aje kupata mtoto. Sasa wewe una lengo la kuwa na familia ni kupata mtoto?
Kuwa na familia ni kitu cha kawaida sana, alafu sasa hasa kwa mimi mwanamke kuwa na mtoto au watoto, hiyo ni lazima.
Na ukipata mtoto, yani wewe yani kwamba baba utabidi upime DNA au kwamba wale wote ataonekana yoyote tu atakuwa ni baba?
Mimi najua jinsi ninavyocheza mimi, kwa hiyo siwezi nikawaelekeza vyote. Kwa hiyo hata mtoto akizaliwa najua mtoto wa huyu au wa huyu, kwa sababu mimi ndo ninayecheza hiyo michezo.
Labda sasa wewe katika nyumba yenu hii kwamba unaishi na waume zako wawili, labda kuna wafanyakazi au watu wengine wa ziada
Sasa wafanyakazi wa nini? Niwaweke ili iweje?
wa kukusaidia kazi?
Hapana.
Yeah.
Kwani wanaume wana kazi gani?
Kwa hiyo unataka tuambie kwamba kazi zote za ndani kwamba wanafanya hawa wanaume ambao upo nao?
Kwani kitu cha ajabu hicho? Mbona kitu cha kawaida sana?
Familia nyingi za Kiafrika imezoeleka kwamba mwanaume anapokuwa ndani, yeye ni kichwa cha familia hata kama ana pesa, kwamba wanawake ndio atakayefanya kazi au kama sivyo basi wafanyakazi wa ndani.
Yaani mimi naona nyinyi waandishi mnazingua kwanza, kwa sababu yani unajua ni sijui hata niwaelekezeje na nyinyi. Ila mimi kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana kuwa na wanaume wawili, watatu, wanne. Ni kitu ambacho naweza nika surprise jamii kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana. Alafu kwa wale ambao wanajua kabisa kwamba ni kitu cha ajabu. Yaani kitu cha ajabu mwanamke kuwa na wanaume wawili, kitu cha ajabu.
Mimi sidhani kama mtu, yaani niseme hawajielewi, kwa kifupi hawajielewi.
Okay guys, kwa ambao mmefuatilia mwanzo mpaka mwisho, neno la mwisho ambalo mmeambiwa na dada ni kwamba wote ambao mnaishangaa ndoa yake yeye kuoa wanaume wawili ni hamjielewi, kwamba labda hamjatembea ndio hivyo. Kwa hiyo washamba wenzangu, tujuane kwenye comment hapo, kwa sababu mimi kitu hiki kimenisurprise. Kwa hiyo kama na wewe unaona kitu kimekushangaza, kinakushangaza, drop comment hapo chini useme na wewe ni mshamba mwenzio sawa na mtangazaji. Asante, ni kuage kwa sasa.